Jambo la tatu, ukisha kuvuka jambo la kwanza na la pili, utakutana na mfungo wa siku 3, asubuhi hata jioni, masaa 12. Utakula kitu, utasubiri siku ya kesho. Lakini kadiri siku zinavyoenda, unazidi kuwa jemedari, unazidi kuwa mpambanaji, unazidi kuwa askari mwaminifu. Utaenda siku 3 kavu. Utaenda siku 3 kavu, asubuhi mpaka jioni. Utaenda siku 3 kavu. Maana yake nini? Unazama ndani, unazama ndani zaidi. Mungu akamwambia Petro, tweka mpaka kilindini. Maana yake nini? Kuna gharama ya kuzama ndani. Hizo siku 3 zitakuzamisha rafiki ndani zaidi katika mfungo wako. Jambo la nne, kuna mfungo wa siku 7. Mfungo wa siku 7 kwa uzito zaidi. Huo mfungo utaenda kwa masaa 12. Masaa 12 utakula. Lakini kuna wakati utashindia kikombe cha uji tu jioni na unaona nguvu ya kukusaidia kuvuka siku nyingine ya pili. Ukisha kuvuka katika hali ya uzito huo, kuna mfungo wa siku 21. Siku 21 unaenda masaa 12. Umeadvance kwa kiwango kikubwa. Na mwisho ni mfungo wa siku 40 ambao tunatembea nao. Huo mfungo unaweza ukaugawa, kuna siku zingine ukapata chochote ili kulinda mwili wako. Maana yake nini? Aliyehimili mfungo wa siku 40 ni Yesu peke yake. Ni Yesu peke yake ndiye aliyehimili mfungo wa siku 40 mchana na usiku bila kula wala kunywa. Kwa nini? Kuna vitu vilikuwa vimemlemea. Anajiandaa kwa ukombozi wa dunia, anajiandaa kwa ukombozi wa familia yako, anajiandaa kwa ukombozi wa taifa. Lazima alielekea mlimani. Na akiwa mlimani aliona njaa. Alipoona njaa, yule muovu akaja akamwambia, geuza mawe haya yawe mkate. Geuza mawe haya yawe mkate. Nakwambia leo kuna watu wamepata ushuhuda. Kuna watu wamepata mitikisiko isiyo ya kawaida. Ilipofika saa 2 ulianza kuona kuna vitu tofauti ndani yako kuliko siku zingine ambazo hujatamka kwamba leo nitakuwa mlimani. Ardhi ikasikia, mbingu zikasikia, kuzimu ikasikia na ufalme ukasikia. Unaweza ukapita uko salama, lakini ukisha kutamka saa 2 njaa hodi, kiu inakuja. Wakati huo kama hujafunga, ukinywa maji bila kula kitu chochote, utasikia hali ya kichefuchefu, utasikia hali ya kutapika. Lakini ukiwa katika hali ya maombi ya mfungo na hiyo hali ikakujia, ukinywa maji unasikia nguvu. Maana yake nini? Adui amekuondoa kwenye target yako. Adui amekuondoa kwenye nafasi yako. Jioni ya leo tunaenda kumwambia adui hana nafasi kwenye maisha yako, hana nafasi kwenye ndoto zako, hana nafasi kwenye hilo eneo ambalo unapitia siku 3 hizi. Kama Mungu aishivyo, kila kitu kinaenda kufunguliwa. Kila kitu kinaenda kufunguliwa na Agape. Kila kitu kinaenda kufunguliwa. Mathayo sura ya 17. Mathayo 17 na mstari ule wa 20 na 21. Mathayo 17 mstari wa 20 hata ule wa 21. Maandiko yanasema, Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu, kwa maana amini nawaambia, Mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradani, mtauambia mlima huu ondoka hapa na uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu. Mstari wa 21, lakini kwa namna hii haitoki ila kwa kufunga, kwa kusali na kufunga. Ila kwa namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Kuna wakati hivyo vitu ambavyo vimekulemea my friend, vimekutatiza kwenye maisha yako, vimekushikilia kwenye maisha yako, vimekufunga hatua zako, haviwezi vikaondoka kwa nguvu ya ugali, haviwezi vikaondoka kwa sababu una fedha, haviwezi vikaondoka dada kwa sababu una sura nzuri. Wako wenye sura nzuri hawaolewi na wenye sura mbaya wanafunga harusi. Kitu cha kujiuliza, maswali yanakuwa mengi. Anasema mkiwa na imani kama chembe ya haradani, utauambia mlima huu ng'oka. Huo mlima ni upi? Sio Kilimanjaro. Huo mlima sio mlima wa Mwanza. Ni mambo unayopitia, ni mateso uliyopitia, magonjwa yaliyokaa juu yako ni mlima, vita iliyokaa juu yako ni mlima, roho ya kukataliwa ni mlima, hiyo roho ya ufukara na maskini ni mlima kwenye maisha yako. Maandiko yanasema, lakini kwa namna hii haitatoka isipokuwa tuadvance katika maombi ya mfungo. Katika maombi ya mfungo. Ndio maana yametiishwa maombi ya kupanga mwaka siku 31 za mwezi wa kwanza. Kuna mtu atatoka hapa na kuna watu watabaki. Watabaki kama walivyo. Watabaki kama mwaka jana. Watabaki kama mwaka juzi. Lakini wale ambao wameadvance katika mfungo huu, kuna matokeo chanya utayaona. Na ni maombi yangu jioni ya leo, huo mlima unaopitia, hilo janga unalopitia, huo ukame unaopitia, Bwana arejeshe mvua kwenye maisha yako. Haleluya. Kitabu cha Marko sura ya 9 mstari ule wa 28 na 29. Marko 9, 9, 28, 29. Maandiko yanasema hata alipoingia nyumbani, wanafunzi wake wakamuuliza kwa faragha, manake kwa siri, mbona sisi hatukuweza kumtoa? Mbona sisi hatukuweza kumtoa? Mstari wa 29, akawaambia namna hii haiwezekani kutoka kwa neno lolote isipokuwa kwa maombi. Isipokuwa kwa maombi. Ndio huo mlima unaweza kung'oka, hilo tatizo linaweza kung'oka, vita unayoiona inaweza kung'oka. Hawa wanafunzi walienda kutoa pepo, wakashughulika na pepo asubuhi mpaka jioni, hawaoni matokeo ya pepo kutoka. Lakini Yesu alipogusa huyu aliyekuwa na pepo, pepo akamwachia. Wakajipanga hawa wanafunzi, wakaenda kwa Yesu kwa faragha, kwa siri, watu wengine wasijue. Wakamuuliza Yesu, mbona hatukuweza kumtoa sisi? Yesu anawapa majibu, haiwezi kutoka ila kwa yule mtu anayeomba, yule anayechukua hatua ya kuomba. Siku hizi tatu na siku 10 zilizobaki ya kuelekea tarehe 31, kila kilichofungwa kwenye maisha yako kifunguliwe kwa jina la Yesu. Kila kilichofichwa kikafichuliwe. Kuna wadada wamefichwa hapa, kuna mabradha wamefichwa, kuna watu wamefichwa maofisini, kuna watu wamefichwa mashambani kwao. Unalima wanavuna wengine, unafuga wanakula faida watu wengine, faida uione.
Faida huioni hata kidogo. Lile tabasamu la ndoa yako liko wapi? Tabasamu la familia yako liko wapi? Limechukuliwa. Limechukuliwa. Mwenyekiti, kuna mtu anasema hapa, kwa nini niliolewa na huyo mwanaume? Kwa nini nilimuoa huyo mwanamke? Shida sio mwanamke wala mwanaume, shida ni hilo pando lililoingia kwenye maisha ya familia. Tukaanza kujiona watu wa kawaida, tukaanza kuona watu ambao hatueleweki, tukaanza kuona kwamba hatustahili kuwa katika ulimwengu huu. Nakwambia bado unastahili kuwa katika ulimwengu huu kwa jina la Yesu, na wingi wa siku zako zitakuwa ni nyingi kuliko wale wanaozizuia. Haijalishi una operation, haijalishi operation imepita kwako mara ngapi, adui zako wataondoka, wewe utabaki. Kwa nini? Kwa sababu kwa namna hii haitoki ila kwa watu wanao advance katika maombi ya mfungo. Yatakusaidia. Harusi zitatangazwa kwenye usharika huu. Harusi zitatangazwa kwenye usharika huu. Kuna watu watakuja kumshukuru Bwana kwa vyombo vya usafiri mwaka huu, vitapaki hapo nje. Acha utembee kwa mguu. Acha mama yangu usogee kwa mguu. Piga magoti, mwambie Bwana, haya makinda ulionipatia yatamie sawa sawa, yatamie sawa sawa. Saa itakapofunguliwa, majira yatakapofunguliwa, watakuja kuondoa ufukara na umaskini uliowatesa wazazi wao, uliowatesa kwenye huko. Atakutoa kwenye nyumba ambayo mvua inanyesha, watu wanaomba akikuwa na wasiwasi, atafia kwenye hiyo nyumba. Muda utakuja utakaa gorofani mamangu, utakaa gorofani babangu. Tunza uzao wako, tunza uzao wako. Utakuondoa kwenye hiyo aibu, utakuondolea huo msiba, huo msiba. Wapendwa, misiba ya sasa hivi imekuwa ya kawaida, tofauti na zamani. Utapiga simu mara moja, wa Kigoma ameondoka, wa Mtwara ameondoka, wa Musoma ameondoka, wa Singida ameondoka, wa Dodoma ameondoka. Umebaki baba na vitoto vyako, umebaki mama na vitoto vyako. Hakuna mtu anayegeuka nyuma. Watakusaidia 5,000 ya kwanza. Mara ya pili watoto wamekosa madaftari, watakuweka blacklist. Isikukatisha tamaa. Ulikuwa huwezi kukata kuni, kakate kuni uze. Ulikuwa huwezi kukata mkaa, nenda kakate mkaa ili watoto wako waende shule. Watoto wako waende shule. Sana majira usiyoyajua, Mungu anashuka kwenye maisha yako. Mungu anashuka kwenye level yako. Anashuka kwenye hatua yako. Hawa wanafunzi wanamuuliza Yesu, mbona hatukumtoa? Kuna swali unajiuliza jioni ya leo. Nimesali kwenye kanisa hili miaka na miaka, nimekuwa mtu wa kusindikiza wengine, lakini mimi ninabaki. Ufike jioni ya leo umwambie devil, enough is enough, inatosha. Mlima niliyopitia inatosha. Nimezunguka kwenye jangwa miaka 40, shetani imetosha. Nimeiona njia yangu ya kutoka. Nimeiona njia yangu ya kupita. Nimeiona njia yangu ya kupita. Nisogee mahali wapendwa. Kituo cha mfungo Ni kupambana na vitu vilivyotufunga na kutulemea. Unapofika kwenye kituo cha mfungo ni kupambana. Ni kupambana na vitu vilivyokulemea, vitu vilivyokutatiza, vitu vilivyokufunga. Unatiisha kituo cha maombi ya mfungo. Kitabu cha Isaya 58 na mstari ule wa 6. Isaya 58 mstari wa 6. Biblia inasema, je, saumu niliyoichagua sio ya namna hii? Kufungua vifungo vya uovu, kuzilegeza kamba na nira, kuwaacha huru walioonewa, na kwamba wavunje kila nira, wavunje kila nira. Unapofika kwenye kituo cha mfungo, jambo la kwanza sio kutaabisha watu. Tena anasema paka mafuta vizuri, oga vizuri, vaa vizuri, asijue mtu yeyote kwamba uko mlimani. Maana wengine wakiwa katika maombi haya ni kutaabisha familia zao. Anachotuma anaambia mjui nimefunga. Sawa, huo upako ni wa kwako, sio wa kwetu brother. Huo upako ni wa kwako mama, kwa hilo unalopitia. Ile ninalopitia mwenyekiti sio unalopitia wewe. Sio unalopitia wewe. Hata mkuu wako wa jimbo anasimama kwenye madhabahu, kuna mahali anapitia, anamhitaji Mungu. Reverend Daudi yuko hapa, anasimama kwenye madhabahu, lakini kuna kona anamhitaji Mungu kwenye nyumba yake. Anamhitaji Mungu. Lazima uwe serious. Umepigwa mpaka madaktari wamekuzoea, manesi wamekuzoea, wamekuzoea, huyu ni wa kawaida, huyu ni wa kawaida. Kwa hiyo kituo cha pili ni kuondoa uovu. Hakikisha uovu usikae kwenye maisha yako. Hakikisha dhambi isikae kwenye maisha yako, ili umruhusu Yesu aingie ndani yako, umruhusu Mungu aingie kwenye maisha yako. Kituo cha tatu anasema ni kulegeza kamba na nira. Tumefungwa kamba, tumefungwa kamba. Lazaro yuko kaburini. Lazaro akiwa kaburini amewaacha dada zake wawili, wakasema Yesu angekuwepo kaka yetu asingekufa. Kwa nini wanaimba huo wimbo? Wakati huo wanawake walikuwa hawawezi kutawala na kumiliki. Wakajua mashamba yao yanaenda, wakajua vitu vyao vinaenda, wakajua urithi wao unaenda, wakaanza kulia, angekuwepo Reverend Daudi, angekuwepo Reverend Gideon, angekuwepo Makongoro, angekuwepo injinia, tusingefika mahali tumefika. Lazaro yuko kaburini. Yesu akasimama akasema, Lazaro njoo. Akainua macho yake juu akasema, Baba, ninakushukuru kwa ajili ya mkutano. Ninakushukuru Baba kwa ajili ya siku 31 uliowakusudia Yehova watoke kwenye hilo kaburi. Lazaro akamuita kwa sauti ya upole, akaita Lazaro, akatoka kwenye kaburi. Alipotoka kwenye kaburi amefungwa sanda. Zile sanda Yesu hakumfungua. Aliwaruhusu, aliwaamuru waliokuwa wamemfunga wamfungue sanda, Lazaro atoke kwenye kaburi. Wakamfungua. Yeye wao wanaona Lazaro ananuka, Lazaro ameoza. Yesu anaona Lazaro anahubiri Injili, Lazaro anafanya biashara, Lazaro ni kiongozi kwenye nchi. Usimkatie mtu tamaa, usimkatie mtu tamaa, usijui kesho yake ni ipi. Kulegeza kazi ya maombi ya mfungo, kulegeza nira, kulegeza kamba zilizokufunga. Jioni ya leo umefungwa na kamba za mkatale au umefungwa na kamba za mretemu.
Ziko kamba zinazofungwa kwenye meli. Kuna kamba za kumfungia ng'ombe zisizokatika, sio za mkonge. Ya mkonge itakatika ikipata mvua. Zile za nylon wanamfungia ng'ombe atakaa miaka. Kulegeza nira na kamba zilizotufunga. Jambo la nne, anasema kituo cha maombi haya ya mfungo ni kuwaacha huru. Ni kuwaacha huru. Kumbe tuko kwenye magereza. Tuko kwenye magereza. Tupo kwenye magereza. Magereza yametufunga. Nimewaambia yule mama juzi amenipigia simu jioni, mama wa Kilimanjaro. Mume wake ni mlevi kupindukia. Yuko kwenye ulevi na rafiki zake. Anabeba mbuzi anaenda anauza, wanaenda kunywa pombe. Mama akawaka hasira ndani yake. Ananipigia, ilikuwa ni saa 4, tumetoka kufungua kinywa hapo kwenye hoteli. Saa 4 ananiambia, mtumishi, muombee mume wangu, msemeshe mume wangu. Nasikia ni kelele za pombe. Nikamwambia mama, alihisi pengine nishushe mkono wangu nimpe kibao alafu akalale mazima, nifanye chochote. Nikamwambia siwezi nikazungumza na wewe na huyo jamaa, acha pombe iishe. Imefika majira ya kuelekea jioni, ananipigia simu baada ya kutoka kwenye ibada. Baba anaongea kwa unyenyekevu. Tukaomba na yule baba, nikamwambia vya kumwambia, nikamwongelesha na mke wake. Simu ya mke wake amempa baba. Baba ameweka mpaka simu yake bondi kwenye pombe, hana mawasiliano. Watu anaposema kuwaacha huru, tukawekeana assignment. Kesho yake asubuhi baba ameamka anatapika damu. Mama ananipigia simu, baba ameamka anatapika damu. Nikamwambia mshukuru Mungu, uponyaji wa baba, kiu ya baba inaenda kuondolewa kwenye hiyo bahari. Jambo walilolifanya leo asubuhi, amepelekwa kwa daktari. Alipofika kwa daktari akapimwa, akaambiwa na daktari, sikiliza, usipoacha pombe hii utakufa. Nani anataka kufa? Nani anataka kufa? Nani anataka kufa kwa sababu ya uovu? Daktari anamueleza. Nikamwambia mama, chukua hatua ya kufunga. Baba hajawahi kufunga hata siku moja. Januari to December ni kula. Tumbo linapokea. Nafsi usiku inaanza kukimbizana na maroho. Kukimbizana na maroho. Namuuliza mama, ingia kwenye maombi ya kufunga. Hawezi kufunga. Nikasema Mungu, umepiga njiwa mmoja, ndege mmoja kwa jiwe, ndege wawili kwa jiwe moja. Tukaanzia hapo hapo. Mchana wa leo yule baba anasema, mtumishi, niongoze sala ya toba. Acha Yesu aitwe Yesu, wapendwa. Acha Yesu wako aitwe Yesu wa msalaba. Baba anataka maombi ya sala ya toba. Kwa nini anataka sala ya toba? Ameona mlima ni mkubwa. Anahitaji mtu wa kumpumzisha kwenye toka kwenye huu mlima. Anahitaji mtu wa kumsaidia. Nikaachilia, sikiliza, sikiliza. Yani kwenye maombi hayo nimekaa kama dakika 30. Dakika 30 namwambia Mungu asante kwanza kwa huyo mwanamke. Ndio maana Yesu aliwatuma wawili wawili. Usimtoroke mume wako kwa sababu hana hela. Usimwache mke wako kwa sababu amepigwa kipapai cha ugonjwa. Mbanane wote kwenye msalaba. Mbanane wote kwenye msalaba. Kuwaacha huru walioonewa. Una fedha lakini umeonewa, huna amani.
Una furaha ndani, una amani, lakini misiba imejawa kwenye maisha yako. Saumu niliyoichagua ni ya namna hii, ni ya namna hii, watu wa Mungu. Ondoa, kataa uovu, kataa kila roho ya uovu kwenye maisha yako, ili Mungu aingie ndani yako. Mungu aingie ndani yako, aanze kufinyanga na kuachilia vitu ambavyo sio vya kawaida. Lango la Mungu katika maisha yako ni roho. Lango la Mungu katika maisha ya mwanadamu ni roho. Anakupa upako wa kusoma neno. Sikiliza, neno likikaa ndani yako, hata ukiomba dakika 5 unajua nini unaomba. Lango la Mungu ni roho ya mwanadamu. Anakupa kiu ya kusoma neno. Anakupa kiu. Ukisafiri unaenda kwenu mkoani, Jumapili na kukuta huko, alafu uko kwenye benchi na Wakristo wenzako, alafu kwaya inaimba, unasema ningekuwa leo nyumbani, ningekuwa kwenye madhabahu ninapiga mastefu. Kiu ya huduma, kiu ya kutoa, kiu ya kumfurahia Bwana, kiu ya kutamani ushindi kwenye maisha yako. Mungu analitumia hilo lango. Jambo lingine, lango la shetani katika maisha ya mwanadamu ni mwili. Ni mwili. Lango la shetani katika maisha ya mwanadamu ni mwili. Kwa nini mwili? Mwili ni chakula. Unapenda kula. Unapenda kula hata vile visivyoliwa. Mwili usingizi. Usingizi. Kuna mtu analala, watambeba ndani, sio wamempulizia dawa, ni usingizi kabisa. Atatolewa nje, anaachwa na basi kwa sababu ya usingizi. Anachelewa kazini kwa sababu ya usingizi. Anachelewa ibada kwa sababu ya usingizi. Mwili unaongea. Mwili unaongea mpaka Waswahili wanawaambia vijana, nendeni mkafanye mazoezi. Sasa wewe unahondomora, kiti moto ni wewe, mandizi ni wewe, masoda ni wewe, makande ni wewe, mapilao ni wewe, alafu umekaa nyumbani. Mawazo yanayokuja ni nini? Si ni kubaka watoto wa watu. Mawazo yanakuja ya ujinga ujinga. Mawazo yanayokuja ni mabaya. Mwili ukiwa huna hela, hauna hela, hauwezi kupiga simu. Mwili ukishika hela 50,000 mfukoni, anaanza kumtafuta mchepuko wa wapi? Kagongo. Habari za huko. Je, leo una nafasi ya kutoka? Huyu mtu ametoka kuchimba choo ya mtu, shimo la choo, uovu. Na dada akisikia out anajua huyu ni kenge tu, ngoja nikamalize. Manake ukiwa huna hela hawezi kuja. Nikanunue mseto. Atakachokuambia utajuta. Atakachokuambia utajuta. Mwili, adui anautumia huo mwili kuwa lango la udhaifu. Mwili ni kuwaza mabaya. Hiyo ndiyo milango anayoitumia shetani kwa mwanadamu kukulemaza. Ukiambiwa tiisha maombi, unasema nina vidonda vya tumbo. Na watu wako tayari Reverend kujitetea. Na vidonda vya tumbo, nani aliyekuumba? Mimi nina hiki na kile, nani aliyekusaidia ukapona katika hilo eneo? Surubisha huo mwili usikupeleke jehanamu. Usurubishe huo mwili usije ukakupeleka gerezani.
Miaka miwili iliyopita baba mmoja tena ana ndoa yake kabisa, alikutwa anabaka bata wa mtu, bata mke anaye, lakini anaenda kubaka bata, mkoa wa Pwani hapo. Akashikwa na bata huyo polisi. Maana uwezo ukaniachie huo bata, inabidi umlipie 200,000 bata, alafu tukufungishe na ndoa. Maana yupo wa kwako kabisa wa ujana, umemwacha unatafuta bata. Jinsi adui anavyotumia mwili wa mwanadamu, jinsi adui anavyotumia miili ya watoto wetu. Leo wako wapi kanisani? Wako wapi kanisani? Walivyomaliza kipaimara walienda jumla. Hawapo. Unawatafuta huwaoni. Kwa nini? Adui kazi yake ni kutumia lango la mwili wako. Ndiyo maana unaomba, unaambia mtumishi, ninaomba kweli, lakini sioni matokeo. Sioni matokeo. Matokeo kuja kwako yanahitaji gharama, yanahitaji wakati mwingine kujitenga, yanahitaji wakati mwingine ukajifiche. Jifiche kama Kasongo aliyoko Serengeti. Kuna kitu unakitafuta, unakitafuta, na ukisha kikija juu yako unaiona radha, unaiona radha kwenye maisha yako. Wagalatia sura ya 6 mstari wa 8 anasema, maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, atavuna uharibifu. Bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele, atavuna uzima wa milele, atavuna uzima wa milele apandaye kwa Roho. Jitie nira ya Bwana jioni ya leo. Jitie moyo. Mwambie Mungu nilichokibeba jioni ya leo, nilichokibeba kama kijana, nilichokibeba jioni ya leo. Mungu atuondolee mabara, atuondolee huzuni, atuondolee huzuni kwenye familia. Yule aliyetegemewa adui anakuja anambeba. Ndio maana umefika mahali mpaka babu unasema bora ningekufa mimi kuliko huyo kijana wangu, kuliko huyo ambaye alikuwa mfadhili wa familia ameondoka. Huyo aliyeanza kuleta unga nyumbani, wanatangaza msiba. Unaliaje huo msiba? Unaliaje mtoto wako amerudishwa nyumbani na wewe umeokoka? Unaliaje huo msiba? Simama kwa jina la Yesu. Simama. Simama. Yeye apandaye kwa mwili atavuna vya mwilini. Manini? Kwa nini vya mwilini? Mateso. Mateso. Ukimwona mtu anastarehe sana, anastarehe sana, mateso yanakuja. Yanakuja. Na vijana wenzangu, nawaambia jioni ya leo, anza kushughulika na mambo magumu, ili wakati wa ujana, wa uzee wako, ushughulike na mambo rahisi. Jenga ukiwa kijana. Tafuta maisha kabla hujamleta huyo mtoto wa mama fulani. Yatengeneze kwanza, yawe ni jua, iwe ni mvua kwako, ili uzee ustarehe. Kuna watu leo wanajuta, wanajuta. Apandaye kwa Roho atavutiwa na neno la Mungu. Apandaye kwa Roho atavutiwa na huduma, atavutiwa na matendo ya huruma, atavutiwa kuwasaidia waamini wenzake. Wale waamini atawasaidia.
Atawapa michongo. Atawapa michongo. Tunatamani turarue leo mioyo yetu, sio mavazi. Rarua moyo wako. Baba Kuhani na Reverend Daudi, mtapanda kwenye ile madhabahu wazee wangu. Nyinyi mnasimama badala ya Mungu. Mnasimama badala ya Yesu. Ile madhabahu inapoleta majibu, mnageuka. Mnatupa, tunabeba sadaka zetu, mnazipeleka kwenye hiyo madhabahu. Tusimame kwenye madhabahu. Utoke kwenye hicho kiti. Beba hiyo kesi yako kwenye hiyo bahasha. Njoo uishikilie, uikunjue kwenye madhabahu. Nina kesi yangu, una kesi yako. Kama sio Yesu, ungekuwa wapi leo? Kama sio Bwana, ungekuwa wapi leo? Chukua hatua ya kushikilia. Shikilia hiyo, shikilia hiyo kesi yako mkononi. Shika mkononi. Inua hiyo kesi. Inua hiyo kesi. Inua hiyo kesi. Kabla hatujasogea kwenye madhabahu, hakikisha Roho wa Bwana yuko ndani yako. Yule ambaye huna bahasha, nyosha mkono juu. Nyosha mkono, hata kama hujaandika. Tukimaliza maombi haya utaandika hizo ajenda. Utaandika hizo ajenda. Uandike, uweke kwenye hiyo bahasha. Nasikia kuitwa asa. Kama una kalamu, inua mkono juu akupe kalamu rafiki. Safiwe kwa damu ya kuandikwa kwako nasikia na. Alafu satana nami maombi haya. Sema Baba katika jina la Yesu. Sema kwa sauti, Baba katika jina la Yesu, jioni ya leo niko mbele zako na mbele ya madhabahu yako. Ee Bwana, ninasogea kwa ujasiri na kukikaribia kiti chako cha enzi. Ee Bwana Yesu, nimejigundua ndani ya nafsi yangu, ndani ya hatua zangu, upo uovu, iko alama ya uovu. Ee Yesu, ninakuomba unisamehe, unitakase kila uovu ambao ulinitenga na madhabahu yako, uliniondoa kwenye madhabahu yako. Ee Yesu, ninakuja mbele zako, ninaomba unihurumie Bwana, ninaomba unitakase Bwana kwa damu ya Yesu. Nenda mbele za Bwana, mwambie Yehova, mwambie Bwana, uko uovu, uko uovu, uko uovu, uko. Bwana anasema maombi yako ni kuondoa uovu, ni kuondoa uovu, ni kuondoa uovu. Maombi yako ni kulegeza kamba na nira na nira. Maombi yako ni kufunguliwa na kuwa hai, na kuwa hai. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, achilie rehema kwa watoto wako, kwa ndugu zako, kwa nyumba yako, kwa kabila lako, kwa majirani zako, katikati ya usharika. Mwambie Yehova, ninaomba rehema Bwana, ninaomba rehema kwa damu ya Yesu, kwa damu yako itutakase, damu yako Baba ikapite, ikapite, ikapite jioni ya leo, ikapite damu ya msalaba ikaondoe matendo ya mwilini, ikaondoe kila uharibifu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Somebody inua kinywa chako, eleze Bwana, muongeleshe Bwana, ambie Yehova, ni kweli nilikuwa nanuka, nilikuwa sifai, ni kweli Bwana, hayo yote yaliyotamkwa juu yangu hii jioni ya leo na ikaribia madhabahu kwa kiti chako cha enzi, karibia madhabahu kwa njia ya rehema, kwa njia ya rehema, kwa njia ya toba, kwa njia ya msalaba. Itiishe, itiishe, itiishe njia yako, itiishe njia yako kwa damu ya Yesu. Inua mkono wako wa kuume juu, sema Baba, katika jina la Yesu, jioni ya leo ndani yangu ninaibeba Damu ya Yesu Kristo initakase, initakabari, inikubali, ifute kila uovu ulioachiliwa mbele yangu. Ita hiyo damu ya Yesu. Baba, katika jina la Yesu tunatiisha damu yako ya msalaba Baba, ikaachiliwe mahali hapa kwa damu ya Yesu Kristo, ikaachiliwe, ikalete utakaso, ikafute Bwana kila roho ya uharibifu, kila roho ya mateso iliyoingilia njia zetu kwa damu ya Yesu. Ita damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Ita damu hiyo, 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 ilete neema, ilete neema, ilete neema, inene neema kwenye maisha yako, kwenye maisha yako, kwenye maisha yako, kwenye hatua zako, kwenye hatua zako, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, ikawe funguo kwenye maisha yako, kila eneo la maisha yako uliposhikiliwa kwa damu ya Yesu. Ukiwa katika hali ya maombi, chukua hatua sasa, chukua hatua. Madhabahu yetu ni kubwa, madhabahu yetu ni kubwa, anzia huko. Ukiweza kupiga magoti, piga. Ukisikia kulala hapo kwenye madhabahu, lala. Beba hiyo kwa haraka, beba, njoo na huo haraka. Chukua hatua, songa, songa kwenye hii madhabahu, songa kwenye hii madhabahu. Natamani umuongeleshe Bwana, natamani umuongeleshe Mungu, muongeleshe Bwana. Kaa kwenye kona yako kwenye hii madhabahu. Madhabahu yetu ni kubwa, atamia hiyo madhabahu, beba huo haraka, ambie Bwana, ambie Bwana, niko tayari, niko tayari, niko tayari, niko tayari jioni ya leo, niko tayari Bwana, niko tayari. Hicho ulichoandika kizungumze mbele za Bwana. Muongeleshe Bwana, muongeleshe Bwana, muongeleshe Bwana, muongeleshe Bwana, muongeleshe Bwana, Bwana wa mabwana, Simba wa vita, muongeleshe Yehova, muongeleshe Yehova. Beba huo waraka, beba huo waraka, beba huo waraka, waraka huo, waraka wa mauti, waraka wa mateso, waraka wa ufukara, waraka wa magonjwa, upeleke mbele za Bwana, upeleke mbele za Bwana, upeleke mbele za Bwana. Makuhani wametutangulia kwenye madhabahu, makuhani wamebeba sanduku la agano. Tutavuka Yordani, tutavuka bahari ya Shamu, tutavuka jioni ya leo, tutavuka wanakama, tutavuka kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Muongeleshe Bwana, muongeleshe Bwana, muongeleshe Bwana, muongeleshe Bwana, muongeleshe Bwana kwenye hilo eneo, kwenye hilo eneo, kwenye hilo pito, kwenye hilo pito, kwenye hilo pito, muongeleshe Bwana. Rabosa karabakata rika rabakata robosheke, kwa damu ya Yesu Kristo. Yehova, wewe ni Mungu, ninawasogeza watoto wangu kwenye madhabahu yako, wa kike na wa kiume. Nyumba yangu ee Bwana, ninaisogeza kwenye madhabahu yako. Yesu, Yesu, endelea kuinua kinywa chako, muongeleshe Bwana, muongeleshe Bwana, muongeleshe Bwana, muongeleshe Bwana. Yeye hazimii wala hachoki, yeye yuko. Muongeleshe Bwana, muongeleshe Bwana, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Na nguvu zako Bwana zisikie juu ya watoto wako, juu ya familia hii, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Tunatiisha mamlaka ya kimbingu jioni ya leo. Hautabaki kama ulivyo, hautabaki kama ulivyofunga. Hizo kamba zao, hizo kamba zao, mikatale yao, ile tomu yao inakatika, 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 inakatika ya mateso, inakatika ya kisirani, inakatika ya kiburi, inakatika ya starehe, inakatika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na kwa mkono wa Bwana, kwa mkono wa Bwana umetushikilia, kwa mkono wa Bwana umetubeba, kwa mkono wa Bwana umetugusa. Yesu, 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 uliyemponya Bartimayo, uliyemponya Samsoni ndani ya gereza, Yesu, tunakuita Baba, tufungulie njia, tufungulie njia, tufungulie njia zilizofungwa, zilizokushikiliwa, zilizokamatwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ni ndoa zetu, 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 kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu, Yesu ninawafungua katika vifungo mbalimbali, ninawafungua na kuwaweka huru. Kila msiba ulioko kwenye maisha yako, uliokukalia, hivyo vifungo, hayo mateso, ninapeleka damu ya Yesu. Hiyo damu ya Yesu inayonena mema iingilie kati, ikapambane, ikafanye vita na hayo mateso na hiyo vifungo na hiyo misiba, ikuachie, ikuachie, ikuachie kwa damu ya Yesu. Kila mzigo uliokulemea kwenye nafsi yako, kwenye moyo wako, kwenye afya yako, kwenye uchumi, kwenye familia, kwenye ndoa, kwa watoto, kwenye masomo, ninaiachilia hiyo damu ya Yesu. Hiyo damu ya Yesu inapita, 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 inapita kila kona katika ulimwengu wa roho. Kutana na nafsi zao, kutana na mioyo yao. Damu ya Yesu inayonena mema, inayonena mema, inaiachilia ikanene mema katika ulimwengu wa roho wa maisha yako, katika ulimwengu wa roho, katika jina la Yesu. Kila vifungo, kila vifungo, kila vifungo ninaviamuru, ninaviamuru kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, vikuachie, vikuachie, vikuachie hivyo vifungo vya mateso, vya uharibifu, vya kuchoka, vya kukata tamaa. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu inayonena mema kuliko damu ya wanyama, na iachilia inene mema, inene mema, inene mema. Ndiyo, inapita, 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 inakuweka huru. Hayo mateso, hayo mateso ya kuachie, ya kuachie, hiyo misiba ikuachie, kila roho iliyokushikilia, iliyokufunga kwa njia ya siri, kwa njia ya wazi, tunakufungua, ninakufungua, ninakufungua, ninakufungua kila vifungo, pigo kwa damu ya Yesu. Toka achia, toka achia roho ya uharibifu, roho ya mateso, roho ya huzuni, roho ya misiba, pigwa kwa damu ya Yesu.
Watu wako watu wako na hatua zao na maisha yao, Baba wa mbingu, tunaachilia, tunaachilia hiyo mikatari inavunjika, hiyo mikatari inavunjika, nguvu zao zinavunjika, mateso yao yanavunjika, utelezi wao wanavunjika, maneno yao yanavunjika, baraka zao na vifungo vyao na silaha zao zinavunjika, zinavunjika, zinavunjika kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Iwe ni mapepo, iwe ni mizimu, iwe ni uchawi, pigwa kwa damu ya Yesu. Haya, achia, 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 pigwa kwa damu ya Yesu. Achia, achia, achia kila vifungo. Rabapapapaseke rindarabaseke nderebasaka. Ndio, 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 tunaachilia damu ya mwana kondoo, damu ya mwana kondoo, hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu tunaiachilia, tunaiachilia damu ya mwana kondoo inapiga na kufanya operation kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Agape zikuone Bwana, familia za Agape zikuone Bwana, wafanya biashara wakuone Bwana, walimu wakuone Bwana, wafanya kazi wakuone Bwana, wajasiriamali wakuone Bwana.
Haya, katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu, ya Bwana, endelea kumwambia Bwana, hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu ikutane na wewe, ikutane na wewe.
Yehova, watoto wetu wakuone Bwana, msimu wa shule wakuone Bwana, wakuone Bwana, wakuone Bwana, wakuone Bwana.
Bora saka Bwana kuguse, Bwana kuguse hapo ulipo, Bwana kuguse, Bwana kuguse kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Korabakatarabakata raboshekerekata ipakate ipakata hiyo roho, fungua Bwana, fungua watoto, watoto waliokatalia kwenye matumbo ya mama zao, tunawafungulia, tunafungua uzao, tunafungua uzao, tunafungua uzao, tunafungua uzao.
Naachilia upako, naachilia upako nguvu za Bwana, naachilia upako na nguvu za Bwana ziwe juu yako, ziwe juu yako, ziwe juu yako, ziwe juu yako.
Wasio na watoto wape watoto Baba, wape watoto jioni ya leo, wape watoto Bwana, wape watoto Bwana, wape watoto Bwana.
Bwana kuguse, Bwana kuguse, Bwana kuguse katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Wasio na kazi wafungulie milango ya kupata kazi, Baba wa mbingu na nchi, wapate kazi.
Mkono wa Bwana, mkono wa Bwana ukuguse juu yako, ukuguse juu yako, juu yako, jina la Yesu Kristo, ya Yesu.
Wasiokuwa na vitaji Bwana wafunguliwe, wapate mitaji kwa damu ya Yesu.
Kila mashambulio, kila mifumo, kila mifumo inaachilia upako, inaachilia upako, inaachilia nguvu ya Bwana.
Wanaotamani kutumika, kutumika, kutumika kwenye madhabahu yako wafunguliwe, wafunguliwe.
Pokea kwa damu ya Yesu, pokea kwa damu ya Yesu, pokea kwa damu ya Yesu, pokea kufunguliwa, pokea kufunguliwa, kila mifumo, kila mateso, pokea kwa damu ya Yesu, pokea nguvu na uwezo wa Bwana, pokea kwa damu ya Yesu, pokea kufunguliwa.
Hilo pepo, hilo pepo lililotuchezea kwenye miili yetu, lililochezea akili zetu, lililochezea fahamu zetu, kwa damu ya Yesu.
Pokea nguvu ya Bwana, ipite kwa jina la Yesu, ipite kwenye maisha yao kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, hiyo roho ya utasa, hiyo roho iliyokalia mabinti zetu, iliyokalia mama zetu, tunaikataa, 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 tunaikataa. Raheli akalia watoto wake asiwaone. Yesu jioni ya leo, Baba ukamwambia Raheli, zuia machozi yako, watoto wako watakuja, watarejea kwenye mipaka yako. Tunawarejesha watoto wa kiume, watoto wa kike. Oh Bwana, tunawarejesha, tunawarejesha, tunarejesha huo upako wa kufanikiwa, upako wa huduma, upako wa kuvuka, wa kuvuka. Yesu 12:26, tunavuka, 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 tunavuka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, tunavuka, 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 tunavuka. Agape, vijana wanavuka, wa kike na wa kiume wanavuka, wanavuka, wanavuka. Yesu, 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 wavushe, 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 wavushe.
Pokea kwa damu ya Yesu.
Rabakashantarabos, rakabakasi, rapaka, rapakata, rapaseke, rapakata, rapakata, rakate.
Toka kila kalia. Haya, kwa jina la Yesu ninakuamuru kila misiba, kila mateso, toka, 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 toka kwa jina la Yesu.
Ile mvua ya kiroho, ile mvua ya kiroho, ile mvua ya kiroho inyeshe Tanzania, inyeshe Afrika, inyeshe Bwana mikoa ya Tanzania, mvua ya amani, mvua ya furaha, iachiliwe, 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 iachiliwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu tunaachilia upako, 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 upako Alfa na Omega, upako
Natangaza uponyaji na uzima ukashuke juu yako kwenye mifupa, kwenye mwili wote mzima, kwenye mishipa ya damu. Pokea kwa damu ya Yesu. Ndio, achilia nguvu na uwezo wa Bwana. Pokea kwa damu ya Yesu. Kilichokufa kiwekwe huru, kiwekwe huru kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Usiwe na msiba tena, uwekwe huru. Pokea, pokea, pokea kwa damu ya Yesu. Kila kilichokufa, achilia upako na nguvu ya Bwana. Pokea kwa damu ya Yesu, pokea kwa damu ya Yesu. Yesu Kristo inayonena mema, inaimimina, inaimimina, naachilia nguvu na uwezo wa damu ya Yesu.
damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, tunaachilia, tunaachilia upako, upako Alfa na Omega, upako, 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 upako wa kuinuliwa, upako.
Kila kilichokufa achia kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya Yesu. Uwekwe huru, uwekwe huru kwa damu ya mwana kondoo, uwekwe huru kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Pokea, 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 uwekwe huru kwa damu ya Yesu Kristo. Kila kilichokufa uwekwe huru kwa damu ya mwana kondoo na damu ya Yesu Kristo.
Horiabasi, ripakapa, rapasi, rapapapa, rakosekeri, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu,
Ndiyo, ya upako juu yako Bwana, upako wa ulimwengu wa roho na ulimwengu wa nyama na damu. Toka, achia kwa damu ya Yesu, toka, achia kwa damu ya Yesu, toka, achia kwa damu ya Yesu.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwenye uchumi, kwenye afya, kwenye zake za kiroho, pigwa kwa damu ya Yesu, pigwa kwa damu ya Yesu, toka, uwe huru kwa damu ya Yesu.
Mvua ya kiroho, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ndio, jina la Yesu. Toka, achia, toka, achia, toka, achia, pokea yote vile damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Tunapindua, tunapindua, tunapindua.
Ndiyo nguvu ya Bwana ipite juu yako.
Panda kwenye mlima huu, wamepanda Bwana katika madhabahu yako, wamepanda kwenye madhabahu yako Yesu Kristo. Wamebeba nyaraka, wamebeba kesi zao, zipo kesi za jinai walizohukumiwa na adui, waliohukumiwa na adui. Yesu, tunazitengua. Wewe ni advocate, wewe ni wakili wetu, wewe ni jaji mkuu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rabashakarabukato ripokariabos. Ndio, ndio, endelea kumwongelesha Bwana, mwongeleshe Bwana, mwongeleshe Bwana. Anasema hata tulia, hata nyamaza mpaka haki yetu itakapopatikana, haki ya watoto wa Agape, haki ya familia yako, haki ya kazini kwako, haki juu ya bosi wako, haki juu ya mshahara wako itakapopatikana. Yesu anasema hata tulia, hata tulia juu yako, hata tulia juu yako, hata tulia juu ya watumishi wake, hata tulia, hata nyamaza. Unawezaje kunyamaza? Bwana hata tulia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rabo shakaraba rika patandoribos ripo katari ripa kate rapo keshe, kwa damu ya Yesu Kristo. Sante Baba mwema, sante Mfalme amani, sante Mfalme Jehova, sante Mfalme amani, asante Bwana. Hebu nikombe, simame, simama mahali ulipo, simama mahali ulipo, Simama mahali ulipo, simama mahali ulipo, simama mahali ulipo. Shikilia hiyo bahasha yako, shikilia hiyo bahasha yako. Rudi nyuma kidogo, rudi nyuma kidogo, rudi nyuma kidogo ukiwa umeshikilia hiyo bahasha yako. Nikwambie kitu cha kufanya, nikwambie kitu cha kufanya saa hii ukiwa umeshikilia hiyo bahasha yako. Hebu nenda kwa imani mbele za Mungu, enda mshukuru Bwana, ambie ninakushukuru Yehova kwa sababu imekuwa, kwa sababu imekuwa, kwa sababu imekuwa. Ushukuru tu Bwana, ushukuru tu Bwana. Enda mbele za Bwana kwa upako huo, ushukuru mama, ambie imekuwa, ambie imekuwa Baba, nina take out, ninakweli imekuwa. Ushukuru Bwana, shukuru Yesu wako, shukuru Yesu wako, shukuru Bwana, shukuru Bwana, mshukuru Bwana katika umri. Mwambie imekwisha Bwana, mwambie imekwisha, mwambie imekwisha, mwambie imekwisha, mwambie imekwisha Bwana, mwambie imekwisha, mwambie imekwisha. Yesu amemaliza msalabani. Ninakushukuru Bwana, ninakushukuru. Mshukuru Bwana hata kama alikuwa ni mbaya. Shukuru Bwana, mwambie umenipa mume mzuri, umenipa mke mzuri. Hata kama ni watoto walikuwa washindikana, ambie Bwana nakushukuru. Rabo shekiribos rika bakata rapo satan. Yesu ndio Bwana. Yes, yes, yes. Sante Bwana Yesu. Sante Bwana Yesu. Sante kwa upako. Sante kwa upako huu. Sante kwa upako huu Baba. Maombi ya kushukuru yana nguvu. Yana nguvu, yanaondoa kwenye mauti. Yanakuondoa kwenye mauti. Yanakuondoa kwenye mauti. Zaburi ya 65 mstari wa 5. Mungu unaweza. Unastahili. Unatustahirisha tena Mungu. Umetupa hii nguvu. Umetupa hii nguvu Baba. Umetupa hii nguvu ya kusogelea msalaba wako. Tuko tayari Baba. Tuko tayari kukunjua sasa waraka kwenye madhabahu yako na kuacha kwenye madhabahu yako. Tuko tayari Yesu. Tuko tayari Yesu kukunjua huo waraka. Uko tayari kukunjua huo waraka. Tuko tayari kukunjua waraka. Na makuhani wako wako kwenye madhabahu. Isaya akamwambia Hezekia, usiogope maneno ya mfalme wa Ashuru, usiogope kutisha kwao. Angalia Yesu wa msalaba, angalia Yesu wa msalaba. Akaubeba waraka akaubeba huo waraka. Ukiwa katika maombi hayo, ukiwa katika maombi, chukua hatua, peleka huo waraka kwenye chombo cha sadaka. Chukua waraka, peleka kwenye chombo cha sadaka, alafu rudi kwenye eneo lako. Rudi mahali uliko mko umesimama. Peleka huo waraka kwenye hiyo madhabahu. Peleka huo waraka, ukunjue mbele za Bwana.
Kana
Kunjue mbele za Bwana. Kunjue mbele za Bwana. Kunjue mbele za Bwana. Kunjue mbele za Bwana. Huo waraka na dhabihu iliyoachiliwa jioni ya leo haitakuwa ya kawaida. Itakupigania hatua kwa hatua. Itakupigania hatua kwa hatua. Itakupigania hatua kwa hatua. Simama hapo, usirudi kwenye viti.
nataka ushirika na wewe, Roho.
Usirudi kwenye kiti chako. Usirudi kwenye kiti chako. Usirudi kwenye mawimbi makali. Hebu tuimbe huo wimbo. Tuimbe huo wimbo kabla hatujatamkia. Hebu tuimbe wimbo.
Nishike mkono
Imba huo wimbo kama utaimba tena.
nisizame,
Yes.
mawimbi ni mengi, niokoe. Nishike mkono nisizame,
Mkono. Praise kamata mic.
Mawimbi
Mawimbi ni mengi.
niokoe, shike mkono nisizame, mawimbi ni mengi, niokoe.
Yes.
Nishike mkono nisizame, mawimbi ni mengi, niokoe. Shike mkono nisizame, mawimbi ni mengi, niongoze.
Safari ya imani kutazama Yesu, nataka nifike Kwako salama, lakini njiani mawimbi ni mengi, nishike mkono wako salama. Nisizame mawimbi mengi, niokoe, nishike mkono nisizame, mawimbi mengi niokoe.
Dakika moja, dakika moja, dakika moja, mwambie Bwana. Mwambie Bwana hayo mawimbi unayoyaona mbele yako. Mawimbi unayoyaona mbele yako. Dakika moja mwambie Yesu, nisaidie. Nisaidie Bwana nisivuke. Lango lako limekwisha kufunguliwa. Unakaribia kuvuka, unakaribia kuvuka, lakini ukaona mawimbi, ukaona mawimbi, mwambie Yesu, tusaidie Bwana.
Nishike mkono nisizame, mawimbi ni mengi, niokoe.
Tizame Baba jioni ya leo.
Nishike mkono nisizame,
Usituache Yehova. Usiwaache watumishi wako Agape wakazama Baba.
mawimbi ni mengi, niokoe.
Usiwaache wakaogopa mawimbi Yehova.
Nishike mkono nisizame,
Yesu, usiache nchi yetu ikazama Baba.
mawimbi ni mengi, niokoe.
Usiache Tanzania ikazama Yehova.
Nishike mkono nisizame, mawimbi ni mengi, niokoe.
Ishike kwa mkono wako. Usiache kanisa la Tanzania likazama na watu wake Yesu. Tushike mkono Bwana. Tushike mkono Bwana.
Shike mkono nisizame, mawimbi ni mengi, niokoe.
Amen. Kama Mungu aliyetusaidia leo, jitie nguvu kwa ajili ya kesho. Jitie nguvu kwa ajili ya kesho. Jitie nguvu kwa ajili ya siku ya tatu Ijumaa. Ezra anasema walipotoka kwenye mkutano wa maombi ndipo wakasafiri kwenda Yerusalemu. Iko Yerusalemu ya biashara yako. Iko Yerusalemu ya ndoa yako nzuri. Ipo Yerusalemu ya chombo chako cha usafiri. Iko Yerusalemu ya mjengo wako mzuri. Iko Yerusalemu ya huduma yako. Anasema siku ya 12 ya mwezi wa kwanza wakasafiri kwenda Yerusalemu. Mkono wa Bwana ulikuwa pamoja nao. Ulikuwa nao pamoja kwa ajili ya adui zao, kwa ajili ya mtu anayevizia njiani, lakini walitengeneza huo muunganiko wa siku tatu. Jitie moyo kesho. Kaa katika maombi ya mlima. Ijumaa tutapiga kelele za shangwe. Ijumaa tutapiga kelele za ushindi kwamba Baba umetusaidia. Baba umenisaidia. Tulia hivyo, Baba atutakie baraka.
Mungu akutie nguvu, na ukiweza kuendelea kufunga na kuomba, fanya hivyo kwa ajili ya manufaa yako ya maisha ya kiroho. Bwana anasema katika Isaya 53, hakika Bwana ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, amechubuliwa kwa maovu yetu, na adhabu ya amani yetu imekuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Bwana akujibu siku ya dhiki. Jina la Mungu wa Yakobo likuinue. Bwana na akupe msaada kutoka patakatifu pake na kutegemeza kutoka Sayuni. Bwana na azikumbuke sadaka zako zote na kutakabali dhabihu zako. Naye Bwana akujalie kwa kadri ya haja ya moyo wako na kuyatimiza mashauri yako yote. Kwa kupigwa kwake Bwana nyinyi mmeponywa. Uponywe nafsi yako na moyo wako na maisha yako, na viponywe vyote vilivyokufa viwe hai, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Shangilia Bwana, shangilia Bwana. Mungu akubariki na Mungu akutendee hivyo. Nikukaribishe kesho asubuhi, lakini jioni tunapoelekea kabisa tunapoanza siku za mwisho mwisho, na tumebakiwa na siku 10 tu, tumebakiwa na siku 10. Zing'ang'anie ziwe na muujiza wako.